Wengine ni kanyaga twende niondoke, yaani hana mpango naye, ni tamaa ya papo kwa papo, take away. Yeye anataka tukula chakula cha take away aende, sio kwamba anataka. Iwa mume wako watoto ni hawa, kuna watu mtazimia hapa, kwa sababu unamwamini, unamkubali, unaamini hawezi kufanya, lakini ana watoto. Ndio maana kama tungefunga mashine pale mlangoni, wanaume wote waliochepuka wakawa na mipango ya kando, wamewahi kusaliti ndoa zao, mashine ipige kelele, unafikiri tungesali na wanaume wangapi hapa? Asema tu ukweli, hata wanaume wenyewe mlioko huko, ungeingia humu ndani au ungesema ndani joto nasikilizia nje? Kwa sababu kuna wanaume sio tu kwamba mashine ingepiga kelele, kuna wanaume mashine ingepiga kelele na kuzima, yaani kwamba anayepita hapa ni too much. Amen. Yaani kuna dhambi zinatutafuna kimya kimya, na hata mahali pa kutubia hupaoni, unalia mwenyewe chumbani, lakini dhamiri inakwambia kutubu na kutengeneza, kwa sababu kuna dhambi unatubu, Mungu anakusamehe basi, ulimtukana mtu, ulifanya nini, lakini kuna dhambi ina toba na matengenezo. Kutubu peke yake haitoshi. Hasa kama hiyo unatubu, Mungu nisamehe, nilienda kinyume na ndoa yangu mpaka nikazaa, nisamehe. Sawa, Mungu anakusamehe, lakini ili usamehewe sawa sawa, kale katoto kapate haki yake. Huwezi kuja kulia humu kanisani wakati katoto kanatia huruma kule, ni unafiki. Kama umetambua hiyo dhambi ni mbaya, lazima iwe na matengenezo. Matengenezo ni kukapatia kale katoto haki zake. Hakakujileta duniani, uliruka sarakasi, sarakasi zake lazima upambane nazo. Mchungaji, unajua na mimi nilifanya wakati ule nilikuwa kwenye giza, nilikuwa sijaokoka vizuri. Sasa ndio umepata nuru ukamulike, sio kukaterekeza. Amen. Na wengine hivi naongea, unakatunza kwa asili angalau kidogo ume advance kuliko wale ambao wamekataa kabisa. Mama nahangaika nako huko, mtoto watu ulimharibia maisha, hawezi kuolewa. Wanasema wewe una watoto, wewe umeshaoa, umetulia na ndoa yako, yule kule anateseka, akiomba naomba matumizi, wewe wapi? Mimi sio mimi, hey, wewe maraya sini. Alafu bahati mbaya shetani alivyomjinga, tutoto twa kuiba unakarandisha copyright na baba unasaka wa kwako wa ndoa amerandisha mke wako, tuletwa nje copyright, kichwa, pua, vyote ni wewe. Yani hatukikangalia unaona aibu kukataa, lakini unatumia ujasiri wa kusema sio wangu, wangu. Mchungaji, punguza ukali wa maneno. No, kuna vichwa vingine havihitaji injili ya kulemba. Vichwa vingine vinahitaji nyundo ili vikatengeneze maisha. Wewe huyu aliyetelekeza watoto, tuanze kumhubiria Mungu anakupenda, Mungu ni wa neema, Mungu yuko pamoja na wewe. Ametelekeza watoto. Sisi tunatafuta watoto wa Sunday school, alafu yeye amewatelekeza huko mitaani, alafu tuko naye hapa kanisani, alafu mnasema tuhubiri kistaarabu. Huyu anahitaji kistaarabu kweli? Na hiyo ni wanaume. Lakini pia wako wamama ambao dhambi na watafuna, hawajui watubie wapi. Ana katoto sio kama mume wake, anaanzaje kumwambia? Kwa nabaki tu kumng'ang'aniza mume wake. Hey, umefanana baba yako. Hey, baba yako. Roho inasema ushindwe kabisa. Baba yake wapi wakati baba yake yuko Kongo? Baba yake yuko Rwanda huyu. Ulienda msibani ukapata na msiba, ukarudi na msiba. Lakini unaanzaje kutubu kwa mume wako? Na mume wako ndio anayelisha familia na kutunza, na wewe unajiuliza tu nikilikoroga ndoa inaishia hapa.
Na vile unavyofahamu mume wako alivyo na hasira. Kwa hiyo mama kukausha tu. Unamsingizia, umefanana naye wapi? Kama hujaangalia sura basi angalia kisigino. Yaani mimi nishindwe kulanisha sura nikaanishe visigino. Kwa mama unateseka nayo. Kuna watu wanakiingia kwenye maombi wanalia, unafikiri wanamlilia Mungu, wanalilia dhambi yake, atatubia wapi? Ndio maana nawaambiaga vijana, kama bado hujafanya makosa tulia. Kwa sababu sisi wazee wenu kuna makosa tuliyakoroga yanatutesa, tusingetaka na nyie mteseke. Mnasikia vijana? Tulia, usizae zae hovyo, au watoto watakukosti. Kwa sababu hujui kesho utakuwa nani. Kuna wengine mtakuwa wachungaji wakubwa sana, mtakuwa na makanisa makubwa sana. Ulilikoroga huko tutoto tubinti tungapi, ukazaa nato katukataa. Baadaye tunasikia umekuwa mchungaji, tunakupigia simu, hongera. Siku hizi nasikia wito. Sawa. Unapotunza hizo kondoo, kuna zingine kondoo huku na zenyewe uzitunze. Namleta hapo kanisani. Utakuwa umeharibu sasa. Utakuwa hata chagua kimoja, nimulete au natuma hela. Ndio mwisho mnashangaa mtu anapata hela lakini hamuoni matumizi yanaenda wapi. Kumbe kuna tumama tumemweka mtu kati, tumembananisha kwenye kona, anatuma hela kulinda huduma. Maana tunamwambia nitamleta Jumapili, nitanyang'anya maiki, nitasema Wakristo nimetunzwa kutunza mtoto wa mchungaji wenu, huyu hapa, changieni sadaka. Kuna huduma hapo tena, simeharibika. Kwa ndio maana nawaambia vijana, tulia. Tulia mpaka utakapooa, ili huko mbele Mungu akikuinua kipawa cha kuimba, kipawa cha kitu gani, ukawa mwimbaji mkubwa, ukawa mchungaji mkubwa, kusiwe na kitu cha kukutafuna. Hamwezi kunielewa leo, lakini mtanielewa baadaye. Waulizeni wachungaji waliolikoroga wanavyoteseka sasa. Kama mama kanamuitisha hela kila siku na hakawezi kukunyima, na kanamwambia namba ya mke wako ninayo, nimpigie? Tuma hela. Zinatumwa tu. Hela zinaenda Kongo, zinaenda wapi? Zinaenda Rwanda, zinaenda wapi? Mama nauliza, wewe ulikuwa na hela juzi? Nyumbani kulikuwa na matatizo, kwa hiyo nimewasaidia. Kumbe kuna kamama kanamuitisha hela kila siku. Alilikoroga mwanaume mmoja, ilibidi aombe radhi hadharani. Akamuita mke wake, wakaenda kama pale hoteli pale tunakaa pale wanaita Sodom. Wakafika pale wakaagiza chakula kuku, wamefika nusu, mwanaume akamwambia mke wangu, sijakuleta hapa hivi hivi. Kwa nini? Na jambo. Jambo gani? Kuna jambo linanitesa. Jambo gani linakutesa? Akasema hapo unavyoniona hivi uniulizi hela napeleka wapi? Akasema nifikiri matumizi mbalimbali. Akasema hapana, niko na dhambi na nitafuna. Leo nimeona tu nikwambie ukweli. Kama unaniacha sawa, kama utanisamehe sawa, lakini nimeteseka yatosha. Akasema jambo gani? Akasema nilikutana na kabinti, unajua mwanaume yako, na usipotunza hii mimba na kuja hapo hapo nyumbani. Akasema nimekatunza mimba yake yote mpaka kakajifungua. Nimelea katoto, nimekapeleka shule na akagoma shule za kawaida, akataka international school. Ndio unaona hela zote zinaishia huko. Nisipotoa anapiga simu, anasema atakwambia. Alafu na mimi nakupenda wewe, ndo mke wangu wa kufa na kuzikana. Na nilijua ukipata taarifa hauwezi kunisamehe. Na mimi sikutaka mimi na wewe tuachane. Ndio maana nimefanya kisiri, lakini sasa imefika mwisho. Nimeona sasa nafilisika. Wakalia hapo. Mama unafikiri aliendelea kula kuku? Kuku yakageuka mawe, kwamba akifai kwa chakula. Mama kalia lia hapo, akakuta na mume wake na yeye analia. Sasa wanalia wote hotelini hapo. Wako kwenye vile vijumba vya mduara. Wateja wanasema tuwaongeze, wanakuta msiba unaendelea. Dhambi iko hapo, wanawacha. Wakalialia. Mama kafikiria, Sema kwa toba hii mume wangu kwa vyote vile hatarudia. Hata nikisema namwacha, na mimi umri ndio huu, nitaenda kuishi peke yangu mpaka kufa kweli? Au na mimi nitamtafuta tena mwanaume aliyekimbiwa? Si bora shetani naye mfahamu tunapambana kuliko kwenda kutafuta shetani mpya. Anasema bora huyu katubu, ameona na kwa majuto haya naamini hatarudia. Mama kamsamehe, ingawa hakumtangazia. Walirudi tu nyumbani hawaongei. Fika walikaa kama wiki, mwanaume anateseka. Anatubu kila asubuhi, anatubu kila jioni. Anatubu. Mama aliamua tu amtese kwamba toba yake ilete majuto ndani yake. Kwa kila kisema nisamehe sasa kwenda. Nisamehe kimya. Nisamehe, unataka niondoke? Tulia. Mwanaume aliteseka wiki zima, ndio baadaye mama kamfungua. Akasema nilikusamehe kule kule tangu kule hotelini. Ndio maana bado niko hapa nyumbani. Ila nilitaka ujutie dhambi yako. Kwanzia leo usirudie. Akamsamehe. Lakini kamsamehe huko amefilisika. Kilichomfilisi dhambi. Kwa hiyo nikisema haya naisaidia familia yako ya baadaye. Huwezi kujua utakuwa nani na utakuwaje. Shetani anapokuingiza kwenye dhambi inakuwa tamu. Lakini madhara ya dhambi yanaharibu familia. Familia nyingi zinateseka. Wengine hata hivi naongea, yawezekana wanasema mchungaji amemsimulia nani? Hii mbona dhambi iko kimya kwetu tu? Hakuna mtu anayejua. Roho Mtakatifu anajua. Amen. Mnaniambia wa mama, mupo? Mko tayari kuwasamehe waume zenu? Mtawasamehe kabisa wakitubu? Kwamba sasa kale kamama kalikokuwa kanamsumbua kasimsumbue tena. Maana kale kamama kalipopiga kwamba tuma hela akasema hamuna. Nampigia mke wako, akasema sio tu kumpigia na kutumia credit. Umpigie uongee naye. Na hata hivi ninavyoongea yuko hapa na nimeweka round speaker, nikupe uongee naye, akakata. Akajua hii haya mambo yameshajulikana sasa. Amen. Dhambi inayotafuna mtu kimya kimya. Nazungumza mambo ya familia, kwamba familia nyingi hazisogei, haziendelei. Kinachovuruga hapo ni dhambi katikati yao. Amen. Kuna tumama nato tunaumizwa. Mwanaume anamwambia huyo mtoto nitakuja nimwambie mume wako. Hapana, hapana, nitumie hela. Mama anaomba matumizi, anaomba ni mwanaume unajiuliza, hela nampa, mbona nikimpa nguo za thamani ananunua second hand. Nikimpa hii hela zinaenda wapi? Kumbe na yeye analipa madeni. Mwanaume huko anasema anakuja kudai mtoto wake ili atulie, atumiwe hela. Hii dunia ina mambo. Hii dunia ina vituko. Hii dunia ni siri ambazo kama zingewekwa hadharani watu wanateseka. Wanateseka. Usiwaone watu barabarani saa nyingine wanaongea peke yao. Unampigia honi, unamsalimia, usifikiri wanapenda. Wengine wameshavurugwa na maisha. Wana dhambi zinawatafuna. Wana dhambi ambazo wameharibu familia zao, hazina raha. Alafu nikifundisha haya, mchungaji, badilisha masomo, kwani kila siku familia tu, yaani hakuna masomo mengine. No, wachungaji kila mmoja na wito wake, tusiingiliane. Mimi nimeitwa kufundisha mambo ya familia, wengine wameitwa kuwatabiria makubwa. Pokea gari, I receive papa. Pokea nyumba, I receive papa. Muendelee kupokea huko. Mimi nashughulika na madogo madogo. Niliwaambia hayo makubwa wachia hao wahubiri wakubwa wakubwa. Mimi nashughulika na tudogo tudogo ambato ndicho tunatoharibu familia. Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mizabibu.
Kuna tudhambi tudogo tudogo ambacho tunasumbua familia. Tuingine hata hatuna vifungu. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua mchungaji yule anahubiri asomi Biblia. Wewe ulipokuwa unaenda kuzini ulisoma kifungu gani? Ulipokuwa unaenda kuzaa watoto nje ulitumia kifungu kipi? Yaani wewe ufanye dhambi bila kifungu alafu tukuhubirie kwa kifungu. Amen. Ndio maana kuna mtu mmoja alisema ifundishe Bible, fundisha Bible. Nikasema huu sio wakati wa kuwasomea watu historia ya Bible. Kuwafundisha watu eti Yesu alilelewa na Mariamu, Yesu alikuwa na Yusufu, Yesu alipanda mlima Nazareti, alikwenda mlima Mizeituni. Ndio kitu mnachokitaka kinakusumbua kwenye ndoa yako. Familia yako inasumbuliwa kutokujua mlima Mizeituni. Yaani wewe mateso ulionayo yanahusika nini na mlima Sinai? Yaani mateso ulionayo yanahusika nini na mbao za Musa kupasuka? Unafikiri mbinguni tutauliza maswali ya Biblia? Kwamba kuna maswali ya Bible school hapa, kwamba unataka kwenda mbinguni, Musa alikaa muda gani mlimani? Baada ya Musa alibadili nani? Ni hapa. Tunashughulika na maisha yale. Biblia imeandikwa ili tujue mema walioyafanya wenzetu na ujinga wao. Lakini vile vitu havina mahusiano na maisha yako. Na wewe una Israeli yako, na wewe una milima Sinai yako, na wewe una milima Mizeituni ya kwako unayoshughulika nayo. Amen. Tukukalirisha hapa miaka, Biblia iliandika mwaka, mwaka, alafu Musa alikufa mwaka. Unataka kwenda kufundisha chuo kikuu wapi cha Biblia? Tukukalirishe miaka hapa. Wewe tatizo lako mume wako sio mwaminifu, ndio mateso yanayokutesa. Habari ya Biblia huna habari kabisa. Unalala njaa sio kwa kutokuelewa Biblia. Mume wako anakutesa, sio mwaminifu, anakusaliti. Umezikuta message ndio zinakusumbua. Kinachokusumbua ni mistari ya Biblia ambayo hujaielewa, ndio inakufanya ulale macho, au ile message uliyoisikia inasema dear I miss you. Sasa dear mume wangu, dear I miss you. Huwezi kusema kitabu cha Kutoka. Jamani. We kinachokusumbua ni hiyo message ya dear I miss you. Ndio unataka kumjua huyu dear wa mume wako ni nani. Ndio mateso ulionayo. Amen. Kwa sababu tukikufundisha hapa Yesu alilisha mikate, watu wakala na kushiba, unafikiri atakuja hapa Kenya kulisha watu mikate? Wewe mikate yako utaitafuta kwa juhudi yako. Fanya kazi, mikate ije. Yesu kwamba atakuja hapo uwanja wa Kasarani, haya mje kuchukua mikate, Baba bariki, ketisha watu makundi. Hakuna koma na magenge yako hapo. Uza nyanya, uza ndizi, fanya biashara, ndio mkate wako utakaposhukia. Nimekuwa mkali. Waangalie jirani yako, mwambie huyu ndio Pastor Daniel Mgogo. Mwambie huyu ndio mzee wa kujilipua, mzee wa kunyosha maneno. Unajua kuna vitu vingine naongea hapa, wachungaji hawezi kusema kwa sababu wao ni wachungaji wenu kutoka Januari mpaka Disemba. Akikemea hivi mtahamia makanisa mengine. Mimi nikikurarua unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi sio mchungaji wako. Hata tukisema kwa maneno haya hatumpi chochote. Mimi nimekuja kutafuta nini hapa mimi? Kuna sehemu zingine nikihubiri wananinyima na nauli. Ndio maana nikiondoka kwenda mahali popote, saa hizi nawaambiaga angalau mtume nauli moja, nyingine nakuwa na akiba. Wasiponipa najaza mafuta naondoka. Unafikiri hapa nipo kizembe? Niko sawa. Amen. Siko kizembe. Kwa sababu naweza kurarua mpaka mchungaji mwenyeji, bishop wa hapa, akasema kwa mahubiri haya utakula jeuri yako. Naondoka, naondoka kwa sababu Nilimwambia Mungu, angalau nipe tu hela kidogo. Ukinipa tu hela kidogo ndio nisiogope kuambia watu ukweli. Nikiwaambia naondoka, mimi siagagi mara mbili. Ndo naondoka, ubarikiwe ndo naenda. Nikikwambia naondoka, naondoka kweli. Sina shida. Kuna watu mitandaoni humo wananiambiaga kwa mahubiri yako hatuwezi kukupa sadaka. Naambia mtayapata tu, na hata msipotuma sadaka, haya mawe yatawafuata kwenye simu zenu. Ndio. Mmoja aliniambia hivi, kwa mahubiri hayo kuna watu wanakukumbukaga kweli. Kaambia mwaka unaweza ukapita sijapokea hata shilingi. Lakini hainifanyi niache kuhubiri Injili. Na hata wasipotuma watoto wangu hawafi njaa. Mungu ananitetea. Amen. Tunaelewana wapendwa? Lakini kunyoshana lazima tunyoshane. Haya mambo ya kupeana mahistoria ya Israeli ambako hata una mpango wa kwenda. Tunakwambia tu Israeli, Israeli, Israeli taifa teule, Israeli taifa nini? Taifa teule? Aliyekwambia Kenya sio taifa teule nani? Nani alikwambia Tanzania sio taifa teule? Waliotuambia Israeli taifa teule ni manabii wa Israeli. Ndio wametukalilisha. Usipoibariki Israeli utalaaniwa. Kwani usipoibariki Tanzania ndio utakaa sawa? Lazima manabii wa Tanzania tutetee taifa letu. Na manabii wa Kenya watetee taifa lao. Manabii wa Rwanda watetee taifa lao. Manabii wa Marekani watetee taifa lao. Kila mmoja atakula mahali alikopeleka mboga. Wewe unapeleka mboga Israeli, alafu hapo unategemea ugali utaliwa na nini? Hey. Kuna mtu unashangaa nachukua nafunga siku 10, kufanyaje? Kuombea Israeli. Nchi yako ya Kongo umefunga siku ngapi? Umefunga siku ngapi kuombea Rwanda? Umefunga siku ngapi kuombea Kenya? Yaani unasahau mahali unapoishi, unawapambania wengine. Ujinga wa kiwango cha lami. Ni sawa na hawa ambao yani yuko tayari kuandamana barabarani, anampambania mbunge, anampambania sijui nani. Unapambania familia za watu, unaenda kupigwa mabomu, unapigwa nini, unavunjwa miguu. Yule aliyekuwa anampambania watoto wake wako Marekani, watoto wake wako Uingereza. Wewe watoto wako wanarukaruka matatu hapa, alafu na wewe unaenda kuchoma moto, unaenda kufanya nini? Nawaambiaga watu, wewe ni mbunge wa familia yako, ni seneta wa familia yako. Familia yako kwanza, wengine baadaye. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Mwanasiasa fulani, niko tayari kufa. Kafe. Kafe kama na wewe utafufuka siku ya tatu, kafe. Jinga kabisa. Yaani unaacha baada ya kupambania familia yako, unaenda kupambania familia za watu. Unafikiri wakichaguliwa watakuja hata kusalimia, wanakufungia vioo vya tinted. Hey, phew. Hey, ananipita. Nilipambana sana. Endelea kupambana. Subiri tena uchaguzi mwingine wakakufiatue. Nikihubiri hivi wanasiasa wanachukia. Kwa sababu gani? Wanataka kuwafanya watu mazuzu kama madaraja ya kupandia wao, wapite kwenye mabega yetu waende. Hey, nini? Hey, yani wameniibia kura. Si kura tulikupa. Tulikuchagua uzilinde. Ukazembea wakaiba. Sasa unatuita sisi tena tuje kufanya nini? Tuje kufanya nini? Sisi tulishakupa. Ulipaswa kutafuta watu wakulindie kura zako. Umefanya uzembe wakaiba, nyamaza. Ndio. Uchaguzi wa mataifa huko kanisani kwenyewe kuna siasa, sembuse huko duniani huko. Uchaguzi wote ni tekniki. Ukizembea wenzio wako mbele. Sasa usirudi tena kwetu. Zile kura mlinipa, wameniibia. Sasa tungekupa nchi sinayo wangeiba kabisa yote nzima nzima. Tulia, jipanga na wewe mikakati ya miaka ijayo. Harudi mtu barabarani, tunatafuta fees ya watoto wetu, fees ya mapango, fees ya nini, rent ya nyumba, ndio tunapambana sasa. Alafu nisikie eti kuna Mkristo alikuwa barabarani.
Wamekuvunja miguu, mchungaji niombee nini? Amenivunja miguu, ulikuwa wapi? Hey, peleka na mwingine wakamalizie. Okay, ngoja nirudi. Maana watu wameanza kuogopa hapa. Sasa hey. Hey. Huyu ndio mhubiri. Hey. Haya, narudi na kuwa mpole. Mwambie jirani yako anarudi sasa na kuwa mpole. Nipigie makofi basi kwa kurudi kuwa mpole. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunafundishana. Nilikuwa yote haya nilikuwa najibu swali la Bishop kwamba nawalemea wanaume. Kwa hiyo mmeona sababu ya kuwalemea wanaume. Hawa wakinyoka na sisi wamama tunanyoka. Si ndio wamama? Mume wako akikaa vizuri unaweza ukasumbua kweli? Unaweza ukawa na stress. Kwa sababu kwanza wewe ukishazaa watoto wawili umekuwa scraper. Hakuna anayehangaika na wewe. Amen. Lakini sisi inatuchukua muda kuzeeka. Amen. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunauliza kwa nini familia nyingi watu wanateseka? Kwa nini familia nyingi hazina amani? Kwa nini familia nyingi ni vita kila kunapokucha? Paka watu wanafika mahali wanasema, nafikiri mume niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri mke niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri watoto hawa ni ajali tu. Yaani kila mmoja anaona kabisa kama alikosea, kama mtu aliye naye sio sahihi. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji niombee, Mungu anipe sasa wa kwake, anipe Mungu. Nikamwambia aliyempa Adamu mke ni nani? Aliyempa Adamu mke ni nani? Si ni Mungu? Lakini kiliumana hakikuumana. Yaani usifikirie hata mke angeshuka hivi juu umpokee, kitaumana tu. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Hivi unawafahamu malaika wewe? Unajua kuna watu wanafikiri malaika ndio watakatifu, hawana matatizo kabisa. Unasoma Biblia? Shetani alikuwa kabila gani? Mdogo. Alafu akafanyaje? Kikaumana. Ndio maana nawaambiaga watu, ukisema ili kanisa lina migogoro, tafuteni jinsi ya kuitatua. Hakuna kanisa duniani halina migogoro. Kwa sababu hata hilo kanisa la Mungu mwenyewe, askofu mkuu, kulitokea migogoro. Kuna kwaya iliondoka yote. Na kwaya master ambaye alikuwa nani? Shetani, Lucifer. Hawa mapepo mnaosema toka pepo, toka pepo, walikuwa waimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu Mungu Baba, na Yesu akiwa mchungaji, Roho Mtakatifu akiwa dikoni na shemasi, na wazee 24 na malaika. Aliondoka na theluthi ngapi? Akaondoka nayo. Sasa kama mbinguni walifukuzana, sembuse sisi tunaokula mahindi ya kuchoma barabarani. Eti mimi natafuta kanisa ambalo halina shida kabisa, hawana migogoro kabisa. Labda ni kanisa la namna hiyo, nenda makaburini, wale waliokufa ndio hautapata mgogoro wala vikao. Lakini ukisali na watu hawa wenye miguu miwili kama bodaboda, migogoro ni lazima. Mtaanzia kinanda, mtaanzia mixer, mtaanzia vyeo, mtaanzia ramani ya jengo, mtaanzia si mapango, mtaanzia vyeo. Pambana tu kusuruhisha mkae sawa. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu usikimbie. Tutasuluhisha tu matatizo yetu, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii. Sasa wewe unaanza kusema inawezekana Wakristo hawa nilionao sio Mungu aliyenipa, walitumwa na shetani. Sasa Mungu, wale walioleta vurugu kule walitumwa na nani? Mungu, mimi sio malaika, na malaika waliasi. Hamsomi kitabu cha Mwanzo, kuna malaika wakapita duniani wakaona binti za binadamu paka wakatokea manefili. Amen. Pambana maisha ya utakatifu wewe kama wewe. Hakuna haja ya kujifananisha na malaika, na wenyewe wako walioasi.
Unanisikia? Kwa kuna watu wanasema mke wangu inawezekana sikupewa na Mungu, mme wangu sikupewa na Mungu. Ulipewa na Mungu kabisa. Kabisa. Huyo mke wako ni mpango wa Mungu. Huyo mme wako katoe na sadaka. Mungu alikupa. Ukisema lakini mchungaji, kama Mungu nakuwa na akiba, wasiponipa najaza mafuta naondoka. Unafikiri hapa nipo kizembe? Niko sawa. Amen. Siko kizembe. Kwa sababu naweza kurarua mpaka mchungaji mwenyeji, bishop wa hapa, akasema kwa mahubiri haya utakula jeuri yako. Naondoka, naondoka kwa sababu nilimwambia Mungu, angalau nipe tu hela kidogo. Ukinipa tu hela kidogo ndio nisiogope kuambia watu ukweli. Nikiwaambia naondoka, mimi siagagi mara mbili. Ndo naondoka, ubarikiwe ndo naenda. Nikikwambia naondoka, naondoka kweli. Sina shida. Kuna watu mitandaoni humo wananiambiaga kwa mahubiri yako hatuwezi kukupa sadaka. Naambia mtayapata tu, na hata msipotuma sadaka, haya mawe yatawafuata kwenye simu zenu. Ndio. Mmoja aliniambia hivi, kwa mahubiri hayo kuna watu wanakukumbukaga kweli. Kaambia mwaka unaweza ukapita sijapokea hata shilingi. Lakini hainifanyi niache kuhubiri Injili. Na hata wasipotuma watoto wangu hawafi njaa. Mungu ananitetea. Amen. Tunaelewana wapendwa? Lakini kunyoshana lazima tunyoshane. Haya mambo ya kupeana mahistoria ya Israeli ambako hata una mpango wa kwenda. Tunakwambia tu Israeli, Israeli, Israeli taifa teule, Israeli taifa nini? Taifa teule? Aliyekwambia Kenya sio taifa teule nani? Nani alikwambia Tanzania sio taifa teule? Waliotuambia Israeli taifa teule ni manabii wa Israeli. Ndio wametukalilisha. Usipoibariki Israeli utalaaniwa. Kwani usipoibariki Tanzania ndio utakaa sawa? Lazima manabii wa Tanzania tutetee taifa letu. Na manabii wa Kenya watetee taifa lao. Manabii wa Rwanda watetee taifa lao. Manabii wa Marekani watetee taifa lao. Kila mmoja atakula mahali alikopeleka mboga. Wewe unapeleka mboga Israeli, alafu hapo unategemea ugali utaliwa na nini? Hey. Kuna mtu unashangaa nachukua nafunga siku 10, kufanyaje? Kuombea Israeli. Nchi yako ya Kongo umefunga siku ngapi? Umefunga siku ngapi kuombea Rwanda? Umefunga siku ngapi kuombea Kenya? Yaani unasahau mahali unapoishi, unawapambania wengine. Ujinga wa kiwango cha lami. Ni sawa na hawa ambao yani yuko tayari kuandamana barabarani, anampambania mbunge, anampambania sijui nani. Unapambania familia za watu, unaenda kupigwa mabomu, unapigwa nini, unavunjwa miguu. Yule aliyekuwa anampambania watoto wake wako Marekani, watoto wake wako Uingereza. Wewe watoto wako wanaruka ruka matatu hapa, alafu na wewe unaenda kuchoma moto. Unaenda kufanya nini? Nawaambiaga watu, wewe ni mbunge wa familia yako, ni senator wa familia yako. Familia yako kwanza, wengine baadaye. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Mwanasiasa fulani, niko tayari kufa. Kafe. Kafe kama na wewe utafufuka siku ya tatu, kafe. Jinga kabisa. Yaani unaacha baada ya kupambania familia yako, unaenda kupambania familia za watu. Unafikiri wakichaguliwa watakuja hata kusalimia, wanakufungia vioo vya tinted. Hey, phew. Hey, ananipita. Nilipambana sana. Endelea kupambana. Subiri tena uchaguzi mwingine wakakufiatue. Nikihubiri hivi wanasiasa wanachukia. Kwa sababu gani? Wanataka kuwafanya watu mazuzu kama madaraja ya kupandia wao, wapite kwenye mabega yetu waende. Hey, nini? Hey, yani wameniibia kura. Si kura tulikupa. Tulikuchagua uzilinde. Ukazembea wakaiba. Sasa unatuita sisi tena tuje kufanya nini? Tuje kufanya nini? Sisi tulishakupa. Ulipaswa kutafuta watu wakulindie kura zako. Umefanya uzembe wakaiba, nyamaza.
Ndio. Uchaguzi wa mataifa huko kanisani kwenyewe kuna siasa, sembuse huko duniani huko. Uchaguzi wote ni tekniki. Ukizembea wenzio wako mbele. Sasa usirudi tena kwetu, zile kura mlinipa, wameniibia. Sasa tungekupa nchi sinayo wangeiba kabisa yote nzima nzima. Tulia, jipanga na wewe mikakati ya miaka ijayo. Harudi mtu barabarani, tunatafuta fees ya watoto wetu, fees ya mapango, fees ya nini, rent ya nyumba, ndio tunapambana sasa. Alafu nisikie eti kuna Mkristo alikuwa barabarani, wamekuvunja miguu, mchungaji niombee nini? Amenivunja miguu, ulikuwa wapi? Hey, peleka na mwingine wakamalizie. Okay, ngoja nirudi. Maana watu wameanza kuogopa hapa sasa. Hey. Hey. Huyu ndio mhubiri. Hey. Haya, narudi na kuwa mpole. Mwambie jirani yako anarudi sasa na kuwa mpole. Nipigie makofi basi kwa kurudi kuwa mpole. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunafundishana. Nilikuwa yote haya nilikuwa najibu swali la Bishop kwamba nawalemea wanaume. Kwa hiyo mmeona sababu ya kuwalemea wanaume. Hawa wakinyoka na sisi wamama tunanyoka. Si ndio wamama? Mume wako akikaa vizuri unaweza ukasumbua kweli? Unaweza ukawa na stress. Kwa sababu kwanza wewe ukishazaa watoto wawili umekuwa scraper. Hakuna anayehangaika na wewe. Amen. Lakini sisi inatuchukua muda kuzeeka. Amen. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunauliza kwa nini familia nyingi watu wanateseka? Kwa nini familia nyingi hazina amani? Kwa nini familia nyingi ni vita kila kunapokucha? Paka watu wanafika mahali wanasema, nafikiri mume niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri mke niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri watoto hawa ni ajali tu. Yaani kila mmoja anaona kabisa kama alikosea, kama mtu aliye naye sio sahihi. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji niombee, Mungu anipe sasa wa kwake, anipe Mungu. Nikamwambia aliyempa Adamu mke ni nani? Aliyempa Adamu mke ni nani? Si ni Mungu? Lakini kiliumana hakikuumana. Yaani usifikirie hata mke angeshuka hivi juu umpokee, kitaumana tu. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Hivi unawafahamu malaika wewe? Unajua kuna watu wanafikiri malaika ndio watakatifu, hawana matatizo kabisa. Unasoma Biblia? Shetani alikuwa kabila gani? Mdogo. Alafu akafanyaje? Kikaumana. Ndio maana nawaambiaga watu, ukisema ili kanisa lina migogoro, tafuteni jinsi ya kuitatua. Hakuna kanisa duniani halina migogoro. Kwa sababu hata hilo kanisa la Mungu mwenyewe, askofu mkuu, kulitokea migogoro. Kuna kwaya iliondoka yote. Na kwaya master ambaye alikuwa nani? Shetani Lucifer. Hawa mapepo mnaosema toka pepo, toka pepo, walikuwa waimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu Mungu Baba, na Yesu akiwa mchungaji, Roho Mtakatifu akiwa dikoni na shemasi, na wazee 24 na malaika. Aliondoka na therufi ngapi? Akaondoka na Mungu alinipa, mbona na matatizo, mbona tunakwazana, mbona ananiumiza? Hivi meno yako yamewahi kung'ata ulimi? Umewahi? Kwa hayo meno ulipewa na nani? Lakini kuna wakati ulimi na meno vinafanyaje? Vinaumana tu, ulimi unasema sasa badala ya kuchambua chakula tena unanipitia na mimi. Jino anasema samahani nifikiri chakula. Wanaombana msamaha, hakuna anayeomba kutoka. Uliwahi kuona ulimi unaomba kuchomoka? Hata meno ya king'oka, Unatafuta wenzake kwamba kulikuwa na watu upande huu. Umewahi kuona watu wenye ambao hawana meno vibogoyo wakati wote ni kwa nini ulimi unatafuta wenzake? Wale wale walikuwa nang'atana, kwamba wale watarudi lini? Alafu wewe unasema mimi mke wangu kuna wakati tunakosana. Yaani injini haiwezi kutembea bila vyuma kupishana pishana kwenda. Changamoto zingine ni za kawaida. Amen. Yaani usifikirie kuna ndoa mtakaa bila kupishana. Mtakuwa mmeoana wote mazuzu hapo na mazezeta. Lakini kama mko na akili timamu, kuna wakati kitaumana. Siku nzima hamtaongea. Lakini jioni mtagundua hakuna kwa kwenda. Mnaanzia tu kadogo kupatana. Umeiona wapi chumvi? Mlikuwa hamuongei. Ndio maana wakati mwingine ukiona mke wako atatumia chombo fulani ambacho kinahitaji kufunga kitight, alafu akitaka kukitumia atafungua, atakwama, atakuita tu. Nifungulie hiyo chupa. Ndio mwanzo wa kuongea. Unaanza kweli hii chupa nayo yani. Wanabana sana kwa kweli. Ndio mnaongea tayari, anaanza kuuliza chai, maji, nini. Amen. Ndio, sio kwamba yani tunaposema hivi kwamba kwenye familia hamtapishana. Anyoshe mkono hapa ambaye tangu ameoana hawajawahi kukorofishana. Nyosha mkono. Mmewahi. Kuna wakati mnaanzia chumvi, kuna wakati mnaanzia nini, kuna wakati mnaanzia vitu vidogo, kwa sababu siku zote hasira haikai kwenye mambo makubwa. Hasira inakaa kwenye tu vitu tudogo tudogo. Ndio maana jana niliwaambia ndoa za Kikristo ni ngumu kuliko za wapagani. Kwa sababu za wapagani wanatukanana, wananeneana maneno magumu, wanafahamu kwamba naishi na kivuruge mwenzangu. Akili zetu ni saa 10 kasoro wote. Lakini Wakristo, nilisema jana, hatukiongeza volume tu, mtu amepaniki. We, nipeleke maji bafuni. Sasa ndo unanifokea. Unanifokea. Kwa hiyo hilo tu mgogoro, hawaongei, hawa nini, neno tu peleka maji bafuni. Lakini wapagani wanatukana ng'ombe, we ng'ombe peleka maji. Na kupelekea na we nguruwe utaoga. Hawana shida. Hawana shida. Lakini Wakristo volume tu, amuongei. Wakristo kumwambia tu chumvi imezidi kwenye chakula kama mama kamezira. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Kwa hiyo na mkono wa chumvi. Ungetafuta wasio na mkono wa chumvi. Unashangaa jioni chakula hakipikwi. We mama, leo hatuli. Nani atapika? Si wewe. Mimi na mkono wa chumvi. Jambo dogo. Amen. Wengine wanaanzia nguo tu. Umefua, sikufua. Kwa nini? Hawaelewani. Lakini wapagani wala hawana shida. Ndio maana jana nikasema anaweza baba karudi saa 8 amelewa. Mama hahangaiki. Anasema tu cha pombe ndio unaingia. Haya rara unanuka mipombe yako. Chelewa kutoka kanisani urudi saa 6. Mke, umetoka wapi? Ha, kanisani. Kanisani. Muda huu. Maombi gani mpaka saa 6? Maombi gani? Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa kwenye maombi upige na kapicha kidogo, mtapoomba uchukue ushahidi. Ni tabu. Ushaona wachungaji wanavyoteseka kutoa matangazo? Inabidi atumie polite language, lugha ya upole. Utafikiri anataka kuomba pesa aoe mke mwingine. Kumbe anatangaza maendeleo ya kanisa. Wapendwa, tutakuwa na semina. Kwa hiyo naomba wapendwa tujitoe, tujitoe. Utasikia hajahamasisha vizuri.
Atafute mtaalamu. Hii kazi ya Mungu. Sasa kwa nini watu wengi familia zao zinateseka? Tulisoma kitabu cha Mwanzo, maana ambacho ndo tunaenda nacho. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 20 ngapi? 26. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura. Shida inaanza hapo mstari unaofuata. Anasema wakatawale. Kwa hiyo tukasema mwanadamu ana tabia ya utawala. Hajasema akatawale, anasema wakatawale. Maana yake mahali popote unapomuona mwanadamu, ujue unamuona nani? Mtawala. Huyo jirani yako hapo ni mtawala. Amen. Hapa mtawala anahubiria watawala. Kwa hiyo popote unapoishi kwenye familia, wale watu unaokaa nao ujue unakaa na nani? Na watawala. Ukifikiri wewe Mungu alikuleta kutawala watu, unajidanganya. Hakuna aliyeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala wote. Tukikupa kuwa kiongozi, ni kiongozi wa watawala. Kwa be careful. Amen. Usiseme mimi ni mwanaume, kwa hiyo mimi ni mtaalamu, wale, ndoa itakushinda. Ishi nao kwa tekniki. Ishi nao kwa mahesabu. Kwa sababu ni watawala wenzako. Ukifoka foka hapo, hutaifurahia ndoa mpaka unakufa. Ndio maana ukiwaona watu ambao wanaishi kwenye familia wana amani, wanacheka cheka, ni wale ambao wamekubali kila mmoja kumheshimu mwenzake. Amen. Hasa nilikuahidi nitakwambia tabia chache za watawala. Tabia chache za watawala. Amen. Ngoja nikwambie tabia chache za watawala ili uweze kujua. Na kabla sijakwambia hizo tabia, nikueleze kidogo falsafa ambayo inapaswa kuwa kwenye kichwa chako. Nikisema falsafa mnanielewa? Hamjanielewa? Filosofi? Filosofi ndio kidogo. Na yenyewe unaisikia, tukisema idefine itakushinda tu. Kwa sababu filosofi au falsafa haina definition moja. Kwa sababu inategemea una define falsafa filosofi ya kitu gani. Kwa sababu kila kitu kina filosofi yake. Amen. Na kila mtu ana filosofi yake. Sasa ngoja nikupe tafasiri rahisi ambayo inaweza kukusaidia falsafa au filosofi ni nini. Filosofi au falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Lile wazo lako lile ndio filosofi yako, ndio falsafa yako. Amen. Kila mtu ana falsafa yake na filosofi yake kwenye mambo fulani fulani. Ndio maana filosofi ya jambo hili halifanani na filosofi ya jambo hili. Amen. Unanielewa? Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri madhara ya dhambi. Kuna somo linaitwa madhara ya dhambi. Nilikuwa nafundisha kwamba shetani ana filosofi yake kwa habari ya dhambi. Filosofi ya shetani kwa habari ya dhambi inafanana na filosofi ya Mchina kwenye mambo ya uchumi. Nilisema Mchina, kwa nini Mchina sasa hivi yuko juu? Kwa nini uchumi wako umekuwa kwa kasi? Kwa sababu ya filosofi tu. Mchina filosofi yake inasema mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Unamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Wakasema ni rahisi. Tengeneza kila bidhaa kulingana na kipato cha mtu. Ndio maana naweza katengeneza simu au kibati kama hizi. Kama wewe umechoka choka, anakutengenezea ambazo zimechoka choka, lakini rangi, muonekano ni kama huu, lakini material ya koro. Anatengeneza simu aina moja, nyingine itauzwa 100,000 ya Kenya, nyingine itauzwa 50,000 ya Kenya, nyingine itauzwa 20, nyingine 10, nyingine mpaka 1,000. Lakini tofauti yao ni material. Kuna nyingine ukigusa papa imefunguka, Nyingine ukigusa pa pa pa. Hana habari kabisa. Na anafika pale kwenye meza, ulitegemea akusifie, aseme umepika vizuri kamboga, umepika vizuri nini, wewe amekusifia. Unamwangalia, unakuta ndo kwanza chumvi. Ai, unajiuliza imezidi au imepungua? Yaani hana shukurani hata. Yaani yuko tayari awashukuru watu wa hoteli, watu wa mama mboga, watu sio nani hao wanaopika humo kwenye vibanda, lakini sio mke wake. Anafika hapo, ananawa, ni kukosoa kosoa, anakula, anamaliza, anaondoka, hakuna cha asante kwa chakula. Unamwangalia, unajaribu kusema basi nimkumbushe kisaikolojia, vipi chakula cha leo? Hivyo hivyo anaenda, yani uone kabisa kwamba kuna ku appreciate. Tutoto ndio tunasema mama asante kwa chakula, unasema asante wanangu, asante kushukuru, kwamba labda asikie. Wala kitu aliko serious, yani liko hapo. Unajaribu kusema hivi ni nafanyaje ili aelewe, haelewi. Ndio kwanza anakosoa kimechelewa. Hicho chakula mnapika mawe, mnapika le. Unajiuliza anataka mimi nigeuke niwe sufuria? Yaani hana shukurani kabisa. Lakini ndio mume wako wa kufa na kuzikana. Na inavunja moyo kwa sababu hujui lini utaachana naye. Ni mpaka kufa. Na wachungaji hao ndio tunasisitiza, usiache mume wako. Oh. Unasema lakini jamani, mungemjua Boko Haramu naishi naye. Hana shukurani, hawezi ku appreciate, hajawahi kuwa serious. Unamfulia nguo, anapita kwenye pale ulipoanika. Hii umetikita sana, hii hujatikita kabisa. Wanadamu hawako serious. Una ndugu zako ambao unakusanya nguo zako, unasema niwape, ziwasaidie kuvaa. Utasikia, kwa hizi ndio zilizokushinda. Umechoka nazo. Ukiwaletea mpya unatupa sisi zinachuja haraka. Kwa nini usitupe ulizo za kwako? Ukiwapa za kwao wanadharau. Ukiwapa mpya umetununulia chakavu nini ambazo zinachuja. Yaani hawana shukurani hata. Umewahi kumtumia mtu pesa anasema mbona hujatuma na ya kutolea? Yaani heri umemsaidia, alikuwa hakudai, unaamua tu umpe kama msaada. Hashukuru hela, anakushangaa hujaongeza za kukata Safaricom. Saa nyingine unamtumia hata aseme asante, anakubipu. Unasema, unasemaje? Asema nilikuwa nataka nikwambie kwamba hela imefika. Yaani umtumie hela umpigie tena wewe. Hawa ndio viumbe. Unajikakamua, unanunua nyama, umletee mama. Nimeleta mboga. Hata kushukuru anaangalia. Ulimwambia muuzaji kwamba tumefuga mbwa. Unasema kwa nini? Mifupa, mifupa. Yaani hawezi kushukuru, anakaa kwa mifupa. Siku nyingine mwanaume unakoma, unasema sasa nitajitahidi nanunua steki hata kama ni gharama, labda kiumbe kile kikanishukuru. Unampelekea nyama steki, anaangalia, anasema supu za hivi haziwagi nzuri, supu inatakiwa iwe na mifupa. Unafanyaje? Unazira kuleta unafanyaje? Unamnunulia surprise, my wife, hey, surprise. Nini? Kitenge. Haya maua. Hata sio haya maua. Asema kipo kile cha mama bishop ndio kinani. Anyway, wanasema zawadi haikataliwi. Anyway, anaitupi hapo kwenye sofa, anaendelea na shughuli zake. Unatamani uokote ukampe mtu, lakini unasema hey, Yesu.
Roho yangu mikononi mwako naiweka, itunze, kwa sababu huyu kiumbe atanifanya niache kuleta zawadi. Wanaume, msikate tamaa. Hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Hawajawahi. Yaani watakuwa na kutesa, wewe ndio unateseka. Hujawahi kuona mwenzio anakuumiza, unashindwa kula, yeye anasema leta soda baridi, wewe chakula hapo umeshindwa kushuka. Amekukwaza, unategemea ombe msamaha, haombi, analala, wewe usingizi hauji, unamwangalia, ndio kwanza anajitafuna. Ye usingizi unakuja hapa na koroma, mpaka unamwangalia kwamba sijui nimwagie maji, sijui nifanyeje, lakini yeye yupo hapo hana. Akiamuka anakuchungulia, anasema leo hauna usingizi. Unatamani umwambie toka pepo lakini yani hana chochote. Ndio maana nawaambia usifuatilie kila maneno wanayotoa kwenye vinywa vyao, kwa sababu mengine wanafyatua, hawako serious. Unanisikia rafiki yangu? Umeweka miwani hapa. Unanisikia? Viumbe hawa wanaweza kufyatua maneno. Kama utateseka nayo ni wewe, wao walishaachia. Hujawahi kuona mwanaume anatukana mke wake kabisa, ng'ombe kabisa wewe, ng'ombe kabisa wewe. Baada ya masaa machache anaomba. Anaomba maombi. Kwani mnatafasiri kitu gani? Anaomba. Wakati alikwambia ng'ombe, mbuzi, sijui nini. Sasa unajiuliza, unaiomba ng'ombe? Ndio ujue hawa jamaa hawajo serious hata siku moja. Anaweza katukana mtoto wake, we mtoto mjinga kabisa, huna akili. Baadaye anasema Johnny, njoo kanunue sukari, mafuta. Afu chini huyu huyu aliyetukanwa hapa hana akili, hana nini, anatuma kanunue sukari, mafuta. Unajiuliza, hivi unamtumaje ambaye hana akili? Ndio ujue kwamba sio kila neno wanalolitamka wanamaanisha. Mengine ni hasira tu. Hujawahi kutana na mchungaji siku moja amechanganyikiwa hapo, yani ana stress zake, anasema hili kanisa sina watu kabisa, sina watu kabisa. Alafu baada ya dakika chache anasema tuweke chombo cha sadaka. Unamuuliza watatoa malaika au sisi? Maana umesema huna watu, sasa hiyo sadaka atatoa nani? Ndio maana usifuatilie kila kauli anayoitaja mwenzako umo kwenye familia ukafikiri kila kauli yuko serious. Zingine zinamfiatuka tu, fyu. Anatamani akaidake lakini imeenda. Amen. Ndio maana nawaambia wakati mwingine usimjaji mtu kwa sentensi moja. Usimjaji mtu kwa kauli moja. Usimjaji mtu kwa sababu ya maneno aliyoyasema wakati huo. Anaweza katamka from nowhere, alafu na yeye baadaye akawa anamtesa. Nilitamkaje pale? Nitamkaje pale? Na wewe umelishikilia tu hilo hilo. Yaani mimi ndio wa kuniambia. Mimi ndio wa kuniambia. Mimi ndio niliyemuonyesha Kenya. Nilimtoa na Kongo, nilimtoa Rwanda, alifikia kwangu. Ndio wa kuniambia hivi. Unateseka nayo. Mwenzio lilifiatuka fyu, hana habari. Kesho anakupigia simu anasema unaweza kuniazima 20,000? Anasema huyu aliye mwazime. Mwazime. Yale maneno yalifiatuka, binadamu hayuko serious. Mwangalie jirani yako mwambie uko serious kweli wewe? Nakaa na wewe hapa. Ili ujue kwamba binadamu hayuko serious. Tangu amekaa hapo amekusalimia? Tangu amekaa hapo amekusalimia?
Si akajifikia tu kweche hivi, anahisi amekaa karibu na mti. Msamehe. Amen. Mwambie nimekusamehe hujanisalimia. Mwambie hata tukitoka hapa nikupe 100, nikupe 200. Piga makofi na vigelegele. Hivi mnanielewa? Lakini watu wa Mungu, kama nyinyi hamnielewi, mtandaoni wananielewa. Kwa sababu kuna vitu naongea hapa haviwahusu nyie, lakini kuna watu wako wapi? Mtandaoni. Eti nyie hamnielewi? Hamnielewi nyie wa mtandaoni? Wanaelewa kwamba tunaishi na viumbe ambao hawajawahi kuwa nini? Serious. Na ili likikaa kwenye kichwa chako utaishi na mwenzako bila shida. Ndio maana kuna wakati anaamuka akusalimii. Unajiuliza, tumegombana? Wala. Unaamuka anakuomba hela. Mpe. Usiseme hujanisalimia. Wala. Kwanza yeye hiyo wazo alikuwemo kabisa. Amen. Tunaelewana? Uko serious? Uko serious? Ndio maana nisema na jana wakisema jamani wakati wa sadaka kuna mtu yani wala anaangalia makenchi ya kanisa. Unamuuliza Mgogo aje tena? Ndio. Aje kwa sadaka za nani? Muulize jirani yako, ulitoa sadaka leo? Yuko serious kweli huyo? Uko serious? Ndio. Mnapanga mazoezi ya kwaya. Tuonane saa 11. Mtu anakuja saa 12:30. Tena haji kwa hofu ya kuchelewa, ana amani. Asema mmefikia wapi? Mmejifunza nyimbo ngapi? Unasema wewe umechelewa. Asema nimefanyaje? Mshukuru nimekuja. Hey. Unakwazika mwalimu, unakwazika, usikwazike. Una waimbaji ambao hawako serious. Asema unasema nimechelewa. Mnafikiri mimi nakula kwaya? Nakula kwaya. Unamuuliza, kwa hiyo si tuliowahi tunakula kwaya? Hayuko serious. Umewahi kumwona mtu amekukopa kitu alafu hakulipi? Sio kwamba hana hela, anazo tu. Vinatolewa vitu kanisani, vinapigwa mnada. Huyo huyu naye mdai yuko karibu yako hapa. Anasema 10,000. Wewe kuna mdai 5,000. Unafikiri anakopa, unakuta anafiatua kwenye pochi, pa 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 pa, analipa. Unatamani unyang'anye uchukue yako. Lakini unaye hapo. Na hii unajua ni mbaya, unasali na mwenzako. Tunaposema tupeleke mahitaji yetu kwa Bwana, yeye anapeleka ya kwako. Baba, wote waliokopa madeni hawataki kulipa, katika jina la Yesu. Uko pembeni hapo. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika rangi, mwambie kalipe. Mwambie kalipe madeni ya watu. Amen. Huo nao ni uwizi, ni uwizi wa kiaina. Unamwibia mtu huku mnacheka. Unamwibia mtu huku mnaongea. Kwa hiyo mwanadamu unayeishi naye hajawahi kuwa serious. Ndio maana Bishop anakazana na kasauti kake ka upole. Unajua jamaa, Mungu amempa appearance ya kiaskofu kweli. Na karuga ka kiaskofu. Si Mungu anijalie na mimi anipe ka hekima kama ka kwako. Anasema jamani, kesho ibada tutawahi saa 8. Amen. Saa 8 tutakuwa hapa, ndio. Alafu watu wanakuja saa 11 kasoro. Bishop, usipaniki.
Viumbe hawa hawako serious. Kaa nao tu, ndio Mungu aliyotupa. Ya pili ndio tunamaliza. Ya pili, maana msije mkasema mhubiri na yeye hayuko serious. Sasa anaendelea tu, ajui kwamba wengine ni wake za watu, tunatakiwa tukapikie watoto, anaendelea tu serious, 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 serious. Na yeye awe serious sasa. Atambue, asifikiri wote hapa ni wanaume. Wengine ni wake za watu. Amen. Wangapi watakuwepo kesho? Nasema kesho wangapi watakuwepo? Uko serious kweli? Serious utakuwepo? Simama basi kama utakuwepo kesho. Simama kama utakuwepo kesho. Yaani nasema simama ndio mwisho wa semina. Mlitaka tuendelee? Hatulali hapa. Kesho.